Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahi rahmani rahim. Walamma jaa amruna najaina hudan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wanajainahum min adhabin ghaliz. Watilka adun jahadu biayati rabbihim wa asaw rusulah wattaba'u amra kulli jabbarin anid. Wa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'natan wa yawma al-qiyamah. Ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi Hud. Tunaondokea kwenye aya ya 58 katika kisa cha Nabii Hud alayhi salam, na tumefikia kiasi alivyoanza dawa akapata upinzani mkubwa, na hatimaye kama waliowatangulia kaumu Nuhin, na wao walitishia uhai wa mtume wao, Allah akamnusuru yeye na walioamini na akawaangamiza wote waliobakia. Anasema Allah, walamma jaa amruna, lilipokuja jambo letu, yani yalipoidhinishwa maangamizi ya kaumu Hud, najaina hudan walladhina amanu ma'ahu, tulimuokoa Hudi mwenyewe pamoja na wale waliomwamini. Birahmatin minna, tuliwaokoa kutokana na rehema zetu. Wanajainahum min adhabin ghalidh, tuliwaokoa kutokana na adhabu mbaya. Watilka adun, hao ndio taifa la Ad. Jahadu biayati rabbihim, walipinga aya za Mola wao zilizotumwa kwao. Waasau rusulahu, na waliwaasi mitume wa Allah. Wametajwa wengi kwa sababu ukimwasi mtume wa zama zako ni sawa sawa na kwamba umewaasi mitume wote aliyowatuma Allah, maana wote wamekuja na ujumbe mmoja. Wattabau amra kulli jabbarin anid, walipomwasi mtume wao walikuwa wanafuata miongozo na maelekezo ya wababe wao, viongozi wao wa kitaifa. Kwa hiyo kila agizo, kila mwongozo wa watu waovu, raia ndo walikuwa wanashabikia, wanafuata na wanatii. Mwongozo wa Allah kutoka kwa mtume wao walikuwa wanakataa kutekeleza. Wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan, walifuatishiwa laana ya hii dunia walipokuwa wanaishi. Wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama pia wana laana ya Allah. Mal'un ni yule ambaye hana radhi ya Allah, Allah kamweka mbali na rehema zake na ridhaa yake. Kwa hiyo Allah kawakataa duniani na kawakataa huko akhera pia. Ala inna adan kafaru rabbahum, eleweni hakika ya watu wa Adi walimkufuru Mola wao. Ala bu'dan liadin qaumi Hud, laana za Allah ziwashukia Adi, qaumu ya mtume Hud. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Walamma jaa amruna, maana yake walamma jaa amruna bil adhabi, lilipokuja jambo letu la kwamba hawa watu sasa wanastahiki waadhibiwe. Ulipofika wakati wa kuwaadhibu na Allah akaidhinisha hiyo adhabu, wa huwa nayo hiyo adhabu au hilo jambo lenyewe, jambo letu lilipokuja, wa huwa jambo lenyewe, ma nazala bihim min arrihi laqim, ni kile kilichowashukia ambacho ni upepo tasa. Al-uqmu ni utasa. Mtu au mnyama akiwa tasa, maana huwa hazai, hapapatikani manufaa kwake. Na upepo huu umeitwa tasa kwa sababu kawaida ya upepo huwa una manufaa mengi kwa viumbe. Unapunguza joto, wakapata baridi kidogo. Upepo ndio unaochangia katika kuzaliwa kwa matunda kwenye miti mikubwa na mimea. Upepo unasaidia kutengeneza mfanyiko wa maji ya mvua. Upepo una kazi nyingi zenye manufaa. Kwa hiyo ule unakuwa ni upepo wa faida, upepo wenye manufaa. Lakini upepo huu aliouita ni upepo tasa hauna kheri yoyote hata moja, isipokuwa ni maangamizi tu. Ndio kaitwa rihul aqim, upepo tasa, upepo usio na faida ila madhara tu. Kwa hiyo jambo letu lilipokuja, jambo lenyewe ni kwamba hawa watu kwa hakika wanastahiki adhabu. Jambo hilo ma nazala bihim ni lile lililowashukia min arrihil aqim, ambalo walipelekewa upepo usio na manufaa, upepo wa maangamizi. Najaina Hudan walladhina amanu maa, tulimuokoa Hudi na wale walioamini pamoja naye. Birahmatin minna, tuliwaokoa kwa rehma itokanayo na sisi. Najaina min aladhabi, tuliwaokoa kutokana na hiyo adhabu iliyoshushwa. Hudan walmu'minin, tulimuokoa Hud na waumini, watu waliomwamini. Na ndiyo desturi, Allah akileta maangamizi huwaokoa wale ambao hawastahiki kuangamizwa, alafu zoezi likafanyika kwa wanaostahiki peke yao. Tulimuokoa Hudi na waumini waliomwamini bifadlin adhimin wa ni'matin minna alayhim, kwa sababu ya fadhila zetu kubwa na neema zinazotokana nasi juu yao. Hawa ni watu wa kheri, wana fadhila za Allah na Allah kawaneemesha, kawanusuru kutokana na adhabu hiyo, akawabakisha katika uhai, wakasubiri kila mmoja afe kwa ajali yake, wengine wote bilististal wakaangamizwa kwa umoja. Wanajainahum min adhabin ghaliz, tuliwaokoa Hudi na waliomwamini kutokana na adhabu mbaya, adhabu ngumu nzito. Yani wakhalasnahum, wao tuliwasalimisha. Min dhalika aladhabi shadid, kutokana na hiyo adhabu kali. Wa hiya rihu almudammiratu, adhabu yenyewe ilikuwa ni upepo unaoangamiza. Allati, upepo ambao kanat tahdimu almasakina, upepo ule uliovuma kwa muda wa wiki moja ulikuwa unabomoa majengo ambayo watu wanaishi. Watadkhulu fi anwafi a'daillahi, na ulikuwa unaingia kwenye tundu za pua za maadui wa Allah. Watakhruju min adbarihim, na unatokea kwenye sehemu zao za haja kubwa. Yani upepo ulikuwa una spidi kubwa, ukipata mpenyo mdogo tu unaingia, na ukiingia umo unamopita huwa unafanyishia, unatafuta na sehemu ya kutokea. Watusri'uhum ala wujuhihim, wakipitiwa na upepo huo wanaanguka kifudifudi, nyuso zao zinakuwa chini. Hata saru kaajazi nakhlin khawiya, mpaka wakawa ni kama magogo ya mtende ambayo yamenyofolewa nyama zake za katikati. Yani mtu anabaki bodi nje ukimwona mtu, lakini vitu vya ndani vyote vimetoka, mtupu mtupu ndani, kama samaki aliyotolewa utumbo. Ndivyo walivyokuwa. Watilka adun, kisa hichi mnachosimuliwa muelewe, hao ndio watu wa Adi, na hivyo ndivyo walivyofanywa wababe waliokuwa wanasema Man ashaddu minna quwwa, Hudi unatutishia sisi adhabu hapa duniani, nani ana nguvu kutushinda sisi? Adi hao. Watilka adun, hao ndiyo Adi. Jahadu biayati rabbihim, walizikanusha aya za Mola wao, hawakutaka kuamini chochote katika habari ya dini. Al-isharatu liatharihim, ishara hiyo tilka, Allah anaashiria athari ya hawa watu. Tilka atharu almukadhibin, hiyo ndo athari ya wakadhibishaji. Min qaumi adin, katika watu wa kabila la Adi. Unzuru madha halla bihim, hebu angalia kilichowatokea. Ubabe mwingi, lakini tazama kilichowasibu. Waliweza kukabiliana nacho? Walimshinda Allah? Hawakumshinda. Unzuru, hebu angalieni, madha halla bihim, nini kilichowasibu. Hina kafaru billahi, pale walipomkufuru Allah. Wa ankaru ayatihi, na wakazikanusha aya zake. Fil anfusi wal afaqi, wamezikanusha aya au ishara za Allah kwenye nafsi zao mpaka kwenye ulimwengu wa anga za juu. Yote maajabu walioyafanya Allah hayakuwa kwao mafunzo ya kuutambua uwezo wake. Kwa hiyo walizikanusha aya, ishara za kumtambulisha Allah kwenye nafsi zao mpaka kwenye ulimwengu kwa ujumla wake. Adallati ala wahdaniyatihi, ishara zilizokuwa zinaashiria kwamba Allah ni mmoja aliye peke yake na yeye ndiye anayestahiki ibada kutoka kwa viumbe wake. Ishara zote za kumtambulisha Allah walionyeshwa, lakini wakazipinga, hawakukubaliana na lolote katika mambo ya dini. Waasau rusulahu, jengine walilolifanya watu hawa, waliwaasi mitume wa Allah, hawakuwa wakasikiliza maagizo ya mitume wa Allah. Asau rasulahu Hudan, wamemuasi mtume wake Allah ambaye ni Hud. Wajamuhu, na kule kusemwa kwa jamu rusulahu, mitume wake. Wao walipelekewa mtume wao Hud, lakini Allah anasema wamewaasi mitume. Jamu hiyo tafdhi'an lihalihim, ni kuonyesha ule ubaya wa hali yao. Hawa mitume wote Allah anasema walaqad arsalna fi kulli qaryatin rasula au fi kulli ummatin rasula, tumetuma kwenye kila umma wa watu mtume. Ujumbe waliokuja nao kwa ujumla walikuwa wanawaambia watu wao, ani'budu llaha wajtanibu taghuta, munatakiwa mumwabudu Allah peke yake, acheni hivi vitu vya kutungatunga vya kupangwa pangwa na viumbe. Faminhum man hadallah, katika jumla ya watu waliopelekewa mitume wako ambao Allah aliwaidhinishia hidaya wakaongoka, walikubali kilichokuja na mitume. Wa minhum, na miongoni mwa waliopelekewa mitume, man haqqat alaihim dhalala, wako ambao imewathibitikia amri ya Allah kwamba hawa ni wapotofu, wameletewa uongofu lakini hawakuupenda, wamechagua upotovu. Kwa hiyo mitume wote wamekuja na common message, ani'budu llaha wajtanibu taghuta, enyi watu acheni kushirikisha, munapaswa mumwabudie Allah peke yake, acheni hivyo vitu vingine vya kutungatunga. Lakini wengine watu hukubali wakawa wameongoka, na wengine hukataa wakahesabika wamepotoka. Kwa hiyo hawa wameasi mitume wote, maana mitume wote wamekuja kulingania ibada ya kuabudiwa Mungu mmoja. Kwa hiyo wamemkataa mtume wao sawa sawa na kwamba hata hao mitume waliotangulia kabla ya mtume wao hawakukubaliana na walichokuja kuhubiri. Watilka adun, hao ni Adi, na hiyo ndiyo hali yao na hayo ndiyo yaliyowasibu. Kafaru biayati rabbihim, walizikufuru ishara za Mola wao.
Wa asau rusulahu, na wakawaasi mitume wa Allah. Wa idhharan likamali kufrihim wa inadihim, maneno yaliyokuja kwa jamu wamewaasi mitume yanadhihirisha ukamilifu wa kule kukufuru kwao. Tena wamekufuru kwa kufanya inda, sio kukufuru kule kunakoonyesha labda hawajaelewa jambo. Wamefanya inda kwa kukataa kitu ambacho wamekielewa, lakini hawakujali tu, hawakukipenda. Bibayani anna isyanihim, kauli hii ya kuambiwa wamewakanusha mitume wote inabainisha kwamba kule kuasi kwao lahu, bibayani anna isyanahum lahu, hawa watu kule kumwasi kwao mtume wao, isyanu lijamii rusuli, ni sawa sawa na kuwaasi mitume wote waliotumwa na Allah, asabiqina wallahiqin, wamewakataa mitume wote waliotangulia kabla ya mtume wao, na kwa maana hiyo wamewakataa mitume wote watakaokuja baada ya mtume wao. Allah huhukumu hivyo. La tufaqu kalimatuhum ala tauhid au litifaqi kalimatihim ala tauhid, kwa sababu maneno yao hawa mitume yamekuja kwa lengo la kumpwekesha Allah. Tauhidi ndo walolingania, aabudiwe Allah peke yake. Kwa hiyo ujumbe ni mmoja, unaweza ukaja kwa watu tofauti. Ukimkataa yoyote katika wajumbe waliokuja na ujumbe mmoja, ni sawa sawa na kwamba huo ujumbe wenyewe ambao umeletwa na watu tofauti wewe hukukubali. Kwa hiyo hata wangekuja wajumbe wote, wewe usingekubaliana na hata mmoja. Waasau rusulahu, wamewaasi mitume wa Allah. Wattabau amra kulli jabbarin anidin, na wakawa wanasikiliza maelekezo, miongozo ya kila mtu ambaye ni jabari mbabe, anidin mwenye ila. Badala ya kumsikiliza mtume wa Allah, walikuwa wanawasikiliza viongozi wao ambao ni madhalimu, wababe, walio kwenye miongozo ya batili. Wameikataa haki wakashika batili. Yani ata'u amra kulli mustakbirin ala Allah, hawaraia maana ya kuangamizwa wote walikuwa wanatii amri ya kila mtu mwenye kumfanyia Allah kibri, wanawashabikia viongozi wao walio kwenye upotovu na wanapingana na haki baada ya kuielewa. Haidin anil haqi, walikuwa wanamthamini kila mtu anayeipinga haki akasimamia batil. Wao wanasema huyu ndo jembe letu. La yudhinu lahu wala yakbaluhu, alikuwa kila mmoja wao hanyenyekei kwa mtume aliyetumwa kwao, wala hakubali kile ambacho mtume anawaamrisha. Wahum ruasau walkubarau, hao waliosifiwa kwa sifa ya jabbari na anid, humu ruasau, ni wale viongozi wao, walkubarau, na wakubwa wao wenye dhamana mbalimbali. Wakubwa wanasikilizwa na wanaheshimiwa, lakini wako kwenye batili. Mtume wa Mungu na aya zake anadharauliwa na anagomewa kila analolielekeza. Wattabau wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan, na si hayo tu, wamefuatishiwa kwenye hii dunia laana ya Allah. Kitendo chao cha kumkataa mtume na wakawa wanapingana naye, Allah kawafungamanisha na laana, na laana maana yake kawathibitishia kwa vitendo kwamba hana radhi nao, hawatopata rehema zake. Kwenye dunia hii wamepigwa laana, Allah kawalani. Yani maana yake wa ulhiqu billanati, walifikwa na laana, watardi min rahmatillahi fi dunya, na kufukuzwa kutoka kwenye rehema za Allah hapa hapa duniani.
Hapa hapa duniani kawaonyesha kwamba hatowarehemu, hana radhi nao. Wa yauma alqiyama, na sio duniani kuwa yamekwisha kwa adhabu iliyowapata, na siku ya Kiyama pia watakuwa na laana kwamba hawana radhi ya Allah, Allah hayuko radhi nao. Wa yauma alqiyamati aidan, na siku ya Kiyama pia laana hiyo itawaandama. Talhaquhumul la'natu, laana itawaandama. Qala Razi, amesema Fakhru Razi, ju'ila lan, imejaliwa hiyo laana, radifan lahum, imeandamana nao. Radifu ni kama vile unaendesha pikipiki ukachukua abiria nyuma, yule abiria uliyemchukua ndo anakuwa radifu. Mmepanda chombo kimoja, mmoja mbele, mmoja nyuma. Kwa hiyo ni watu Allah kawakirimu sana, kawapendelea, kawapa akili, lakini walipokuwa hawakunufaika na akili waliopewa, Allah akawafungamanisha na laana, kama alivyosema katika Suratu Zukhruf, waman yashu an dhikri rahmani, mtu yeyote anayepuuza utajo wa Mola mwingi wa rehema, nuqayyid lahu shaitana, huwa namfungamanisha na shaitani, fahuwa lahu qarin. Kwa hiyo huyu shetani ndo atakayekuwa rafiki yake, kiongozi wake, mshauri wake. Ya Mungu si umeyakataa, hutobaki salama, utabeba ya shaitani. Ukiyakataa ya Rahmani utaambatanishwa na ya shaitani. Huyu ndo atakuwa muambata wako, unafuatana naye, atakushauri, utamsikiliza na kumtii. Juila lani radifan lahum, imejaliwa ile laana kwamba imeambatana nao. Wa mutabian wa musahiban, inawafuata kila wanapokwenda, imesuhubiana nao. Fi dunya wal akhirah, duniani wana laana na akhira watakuwa na laana. Wa maana lanatu, na maana ya laana, alibadu min rahmatillahi, ni mtu kuwekwa mbali na rehma ya Allah. Kurehemewa ni kule kupewa msaada ukatoka kusikofaa ukaenda mahala salama, ndo kurehemewa. Sasa wewe umekataa huku kurehemewa, kwa hiyo laana ni kinyume chake. Kama hukutaka kwenda kwenye rehema ya Mungu, wewe Allah anakuacha mbali na ridhaa yake. Kwa hiyo fallanatu, maana lanati, maana ya laana, alibadu min rahmatillahi, ni kuwekwa mbali mja na rehema za Allah Taala mtukufu. Wa min kulli khairin, sio rehema zake tu, unakuwa uko mbali, umeepushwa na kila kheri, kheri zote zinakupitia mbali. Ukiwa na laana ya Allah hutokuwa na kheri hata moja duniani wala akhera. Ala, ieleweke kwamba inna adan kafaru rabbahum, hawakuonewa hawa watu wa Adi. Hakika ya Adi ambao ni kabila au taifa hilo, kafaru rabbahum, walimkufuru mola wao mlezi. Hadha tashni'un likufrihim, hapa wanaumbuliwa kwa ule ukafiri wao, ile tabia yao ya kukufuru. Kwa hiyo hawa watu wa Adi walimkufuru muumba wao, hawakutaka kusikiliza chochote kutoka kwa aliyewaumba. Watahwilun, na ni kitisho, lugha ya kitisho kwa wale wenye mazingatio kwamba kuna wenzetu katika binadamu waliopewa akili wamekuja duniani na matokeo yake wakaishia hivi kwenye laana. Sasa wewe kama kidogo unajielewa, utachukua safety precautions, usije ukapita njia walizopita wao ili yakufike yaliyowafika. Biharfi tanbihi, tumeelimishwa jambo hili kwa kutumika harfu ya utanabahisho. Harfu tanbihi ndio hiyo ala, zindukeni mufahamu kwamba inna adan, hakika ya hawa watu wa Adi, kafaru rabbahum, kilichowasibu ni kwa sababu walimkufuru muumba wao, Mola wao mlezi. Ala ni harfu ya kukufanya uzinduke. Zingatia hii, elewa kwamba hawa watu walimkufuru Mola wao. Wabitikrari ismin Adin, na kule kulirudia rudia jina Adi mahala ambapo dhamiri ingetosha, pia inaleta maana hiyo hiyo kwamba hawa watu hawakuwa sawa, si watu wazuri. Yani ala, fahamuni nyinyi watu wa sasa munaosoma taarifa hizi, fantabihu, halafu mtanabahi, mzinduke. Ayuha alqaumu, enyi watu muliopo sasa munaosoma au mnaoambiwa maneno haya, msije mkafikiria Allah ni dhalim, katili, kawadhulumu. Inna adan, hakika ya Adi, hayo munaosimuliwa yaliwasibu ni kwa sababu ya makosa walioyachuma kwa mikono yao. Kafaru birabbihim, walimkufuru Mola wao mlezi. Idh abadu ghairahu, wameonywa kuabudia visivyokuwa Allah, hawakutaka kuacha, walikuwa wanaabudia visivyostahiki kuabudiwa, ambavyo Allah hayuko radhi kiumbe kaumba yeye alafu akamwabudie mwingine. Tena baya zaidi, huyo anayeabudiwa hawashi, hazimi, hajaumba kitu, haleti riziki, haneemeshi, haondoi madhara. Halafu mtu mwenye akili zake timamu anaamua aichukue heshima ya Mola wake akaipeleke mahala si. Kwa hiyo wamemkosea na wamepelekewa mjumbe, kakaa nao miaka mingi, anawabembeleza we, hawakubadilika. Hatimaye huwa wanataka kufanya maovu, wamdhuru huyo mtume. Ndio maana Allah huwa analeta maangamizi kumnusuru mtume wake na waumini. Katika suratu Ibrahim Allah kaelezea kwa ufasaha kabisa kwamba hawa wanaoangamizwa huwa wanashindwa kusubiri. Allah huwavumilia sana kwa muda mrefu, lakini ile kuvumiliwa kwao inakuwa ni maudhi. Huwa wanasema sasa tutawaangamiza hawa waliotumwa kama mitume, wanatusumbua. Wakiazimia hivyo, Allah na yeye huleta maazimio yake, akasema lanuhlikanna dhalimin. Sasa hivi umefika wakati wa kuwaangamiza hawa madhalimu. Hawakutosheka na kukufuru tu, wanataka kufanya na hujuma, wamhujumu mjumbe, na mjumbe hauawi. Kwa hiyo walimkufuru muumba wao, kosa la kwanza. Wajahadu ni'matahu, wakazikufuru na neema za Allah. Idh kadhabu rusulahu, pale walipowakadhibisha mitume. Wamekosea sawa, sio kosa kukosea, lakini ushakuja letewa message kwamba hichi unachofanya sio sahihi, jirekebishe. Hata kujirekebisha hutaki, ndo kwanza umeng'ang'ania misimamo yako, hutaki kubadilika, na unapanga ufanye shari zaidi. Hilo ndilo pia sababu ya kuangamizwa. Fastahaqu lanata fi dunya, ndio maana walistahiki kupata laana hapa duniani, wallanata fil akhira, na pia walistahiki kupata laana ya akhira. Allah hana radhi nao hapa duniani wala huko akhira wanakokwenda. Ala, imerudiwa tena hiyo harfu tanbihi, ieleweke kwamba bu'dan li'adin qaumi Hud, wamestahiki laana. Akiambiwa mtu bu'da, maana yake alaanike, mwana kulaanika, na anastahiki hiyo laana. Bu'dan li'adin, wawe mbali na ridhaa ya Allah watu wa Adi. Qaumu Hud, hawa ni watu waliotumiwa mtume Hud. Abadahumullahu, Allah amewabaidisha, kawaweka mbali min alkhairi, na khairi zote za dunia na akhera, kwa sababu ya ukorofi wao. Wa ahlakahum, na hapa duniani aliwaangamiza, min bukrati abihim, wote. Balaa ikija wanakufa watoto ambao hata hawajafika baligh, watoto wa makafiri.
Alikuwa anao uwezo Allah wa kuchagua, upeo wa kuchagua, akawaangamiza watu wazima wenye akili zao timamu, watoto akawabakisha. Lakini wewe mwanafamilia, hata mtoto wako akisilimishwa, wewe uko hai, hukubali, mwanangu huyu, utaleta mikeke, upambane. Kwa hiyo Allah anawaangamiza wote. Kama kuna selection ataenda kufanya huko mbele ya safari. Hapa ni wale waliojiselekti wenyewe wakakubaliana na ukweli, Allah huwa anawanusuru kwa sababu wako wazi kwenye misimamo yao. Hawa walio kwenye familia zao na washabiki wao, Allah huwakusanya pamoja. Kuna viongozi vinara wanaosimamia huo ukafiri, lakini kuna na watu wanaowaunga mkono na wanawasapoti hao wenye misimamo, wote Allah huwaangamiza. Wa hiya jumlatu duaiyatin bilhalaki wal laanati. Sentensi hii ni kama sentensi ya laana, sentensi ya maapizo. Allah amewaapiza kwamba wanastahiki laana na wanastahiki kuangamizwa watu wa aina hii. Hapo ndio mwisho wa kisa cha Adi na mtume wao Hud. Baada ya kuangamizwa watu hawa wa Ad, ni kama vile baada ya kuangamizwa watu wa Nuh, si walibakia waliosalimika kwenye safina, wakazaliana, miaka ikaenda. Wale waliosalimika walikuwa na adabu na wanaishi mwenendo mzuri wa dini, lakini ni dasturi wakiondoka wale viongozi wasimamiaji wa haki, kile kizazi kinachozaliwa huzaliwa na watu wa batili mle, na hawa kadiri siku zikienda hujiunga, huunga nguvu zao, wakatengeneza mikakati. Wakiondoka wale wazuri wema, hawa huchukua nafasi wakaharibu kile kilichokuwa kinasimamiwa na watu wema, watu wabaya hukiharibu. Ndio maana baada ya muda mrefu kuangamizwa kwa kaumu Nuh, likaja likaimarishwa taifa hili la Adi, wakarudi kule kule kwenye ushirikina, ukafiri, dhuluma, maonevu. Na baada ya kuangamizwa hawa, dunia imeshuhudia kilichotendeka. Waliobakia wakawa na adabu, wakaenda vizuri, lakini katika kuzaliana kwao na waovu huzaliwa. Na kadiri wale watu wema wenye kusimamia haki wakiondoka, wale wabaya tena ndo huwa wanapata nafasi ya kuimarisha misimamo na mikakati yao. Kwa hiyo baada ya muda mrefu wa kuangamizwa kwa watu wa Ad, likatengenezeka taifa la Thamud, watu ambao hatimaye na wao walipelekewa Mtume Saleh alayhi salam. Ndo kisa kinachofuata kinachozungumzwa hapo. Wa ila Thamuda akhahum Saliha. Vyote visa hivi tunaambiwa anasimuliwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, iwe ni kiliwazo kwake. Hii kazi usichukulie kwamba kwa sababu umetumwa na Allah na Allah ni muweza wa kila kitu ukafikiri itakuwa nyepesi. Kawaida yake ndo hii. Wenzako wote niliowatuma walikutana na challenges tofauti. Nuhu nimemtuma akakumbana na hili na hili na hili, mpaka mwisho nikafanya mimi maamuzi. Baada ya muda likajengeka taifa la Adi, nikatuma kwao mtume wangu Hud, wakapita mikondo hii na hii na hii, hatimaye na wao nikalazimika kuangamiza. Elewa pia kulikuja na taifa la Thamud, na wao ukorofi ulipokithiri, nikampeleka mjumbe wangu pale asimamie mabadiliko, anaitwa Saleh. Wa ila Thamuda, na nilituma pia kwenye taifa la Thamud akhahum Saliha, nilimtuma mtume wangu, ni ndugu yao, ni mzawa wao, wanaijua nasabu yake, makuzi yake, ni mtu wao, Saleh jina lake. Yani walaqad arsalna ila qaumi thamudi nabiyan minhum wa huwa Salihun alayhi salam.
Fahamu kwamba pia nilituma kwenye kaumu Thamud mtume anayetokana na wao, ndugu yao, wanamuelewa familia yake, makuzi yake, tabia yake na kila kitu, anaitwa Saleh. Huyu ndo mtume aliyetumwa kwa kaumi Thamud. Qala, na yeye alichukua uhalisia, akavaa majukumu yake, akaanza kazi ya kulingania. Saleh qala, alisema kuwaambia watu wake, ya qaum, enyi watu wangu, ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, acheni kushirikisha. Taarifa za kuangamizwa kwa waliopita zipo, maana waandishi tangu huko zamani, waandishi wa historia, hata kama si kitabu cha Mungu, waandishi tu wa historia ya matukio wapo. Hivi visa huwa vinaachwa athari yake kwa maandishi. Walipita taifa fulani, wakafanya ukorofi fulani, wakapewa adhabu fulani. Baadaye wakaja taifa fulani, wakafanya ukorofi fulani, wakapewa adhabu fulani. Wanasoma, lakini ndo tabia yake maumbile. Hata sisi tunayakuta mengi yaliyoamrishwa kwenye Qur'ani, hatuoni kuwa tumeamrishwa jambo la maana, tunayawachilia mbali, na tunakatazwa mengi katika hii Qur'ani na tunayasoma, lakini tukesha tunasema kwani yana ubaya gani? Tukaendelea tu kuyafanya. Nafsi ndo ziko hivi. Kwa hiyo Thamud walipelekewa na wao mtume, walipoingia kwenye anga za ushirikina, ukorofi, udhalimu na mambo mengine, tuliwapelekea mtume ambaye ni ndugu yao anaitwa Saleh, akafanya kazi aliyotumwa. Qala, kasema, ya qaum, enyi watu, ubudullaha, acheni kuabudia visivyofaa, munapaswa mumwabudie Allah. Ma lakum min ilahin ghairu. Wote waliotangulia walikuwa wanawaambia watu wao hivyo hivyo. Nuhu kasema hivyo, Hud kasema hivyo, na huyu Saleh kawaambia watu wake hivyo, ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi mola anayestahiki kuabudiwa na nyinyi viumbe zaidi yake Allah muumba. Acheni kushirikisha, fanyeni ikhlasi kwa Mola wenu mmoja pekee anayestahiki kuabudiwa. Ubudullaha wahdahu, muabudieni Allah peke yake. Laisa lakum rabbun ma'budun siwahu, hamna ninyi mola anayestahiki kuabudiwa zaidi ya Allah. Kwa hiyo haya masanamu yenu achaneni nayo, Allah hataki ibada hiyo. Wamepelekewa mjumbe na ujumbe kafikisha. Kisha akawaambia Nabii Saleh watu wake, huwa anshaakum minal ardi, Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi kutokana na udongo. Hamkuwepo, kuwepo kwenu leo hivyo mnavyojiona ni Allah ndiye aliyewaleta na anawagharamia, anawahudumia. Mnatumia neema zake Allah mbalimbali. Haya masanamu ya kazi gani tena kuabudia? Huwa taala, yeye Allah mtukufu, ibtadaa khalqakum min al-ardi, ameanza kukuumbeni nyinyi, chanzo cha kuumbwa kwenu munatokana na ardhi. Vyakula hivi walivyokula wazee ndivyo vilivyotumika kutengeneza mambo mengi ya miili yao, zikiwemo na mbegu za uzazi. Fakhalaqa Adam min turabin, baba yetu Adam ambaye sote tunatokana na yeye, yeye kaumbwa kwa udongo fresh, hana baba hana mama. Ule udongo ndo uliumbwa akapatikana yeye, kapewa roho akawa kiumbe hai. Thumma dhurriyatahu min nutfatin, tena kutoka kwa Adam ndipo palipoanza watu kuzaliana kwa njia ya mbegu za uzazi. Adam kaumbiwa mkewe, wakawa wawili. Kutokana na wawili hawa ndipo palipoanza reproduction, munazaliana, na sababu ikawa ni manii, mbegu za uzazi. Yeye kaumbwa hakuna mbegu wala nini, hakuwa na mama wala baba. Akaumbwa mkewe kutokana na yeye mwenyewe, sehemu ya mwili wake ilitumika, akaumbwa mwanamke. Wawili hawa wakafanywa mke na mume, ndo pakaanza kuzaliana. Kwa hiyo sote asili yetu ni ile ile, tunatokana na udongo. Huwa anshaakum minal ardi, Allah ndiye aliyekuvumbueni maumbile yenu kutokana na ardhi. Wastamarakum fiha, na Allah ndiye aliyekuamirisheni katika hii ardhi. Mmekuja wadogo vichanga, Allah akadevelop maumbo yenu, nguvu zenu za mwili, akili, makuzi, mpaka saizi yaliyotaka. Ni Allah ndo aliyekufanyeni hivyo. Kwa nini mmwabudie mwingine asiyekuwa yeye? Jaalakum, amekujalieni nyinyi Allah umaraha, ni waamirishaji wa hii ardhi, yani nyinyi muiendeleze, muyafanyie kazi yaliyopo katika ardhi. Wasukanuha, na kukufanyeni nyinyi ni wakazi wa ardhi hii. Taskununa biha, munaishi kwenye ardhi ya Allah ambayo kakuandalieni mahitaji yenu yote kutokana na ardhi yenyewe hiyo hiyo. Fastaghfiruhu, mshapokosea ni basi inatosha, muombeni msamaha kwa yale ambayo mmefanya kimakosa. Thumma tubu ilaihi, kisha mutubie kwake kwa kuacha hayo mliyoyazoea mara moja, mubadilike. Fastaghfiruhu, muombeni msamaha. Thumma tubu ilaihi, halafu mtubu kwake kwa kuyawacha yale ambayo anasema hayataki. Istaghfiruhu minashirki, muombeni Allah msamaha kutokana na shirki mlioshirikisha kwa muda mrefu. Thumma irji'u ilaihi bitaa, halafu mrudie kwake kwa kutii anayoyataka. Yale aliyoagiza fanyeni, mufanye. Anayokataza haya sitaki kuona, muache. Hiyo ndo toba. Muombeni msamaha kwa mlokwisha kufanya na mtubu kwa kujirekebisha, mukubaliane naye kwenye anayoyataka. Inna rabbi qaribun mujib, maneno ya mtume wao hayo yote. Inna rabbi, hakika ya Mola wangu, qaribun, yuko karibu na waja wake, mujibun, halafu anajibu dua zao. Mkimwomba tu msamaha anakubali, mkijirekebisha anasamehe yote yaliyopita, anawachukulia kuanzia pale mlipojirekebisha kwamba sasa mtakuwa watu wema. Hakuna ugumu, pamoja na kwamba mmekosea. Kukosea sio kosa, kosa kurudia au kuendeleza kosa. Kwa hiyo hebu muombeni msamaha, halafu mjirekebishe, kwa sababu Mola wangu yuko karibu, anasikia yanayosemwa, na halafu ni mwenye kujibu yale ambayo wanadamu huwa wanamuomba. Innahu subhanahu, hakika yake Allah aliyetakasika, qaribun, karibu rahmati, yuko karibu kwa rehema zake, anawarehemu viumbe wake. Mujibu duaa, halafu anajibu maombi ya wenye kumwomba. Muombeni radhi, anasikia, atawasamehe. Ni nasaha za bure kabisa, lakini hazikupata wasikilizaji. Qalu, wakasema watu wake Nabii Saleh, ya Saleh, ewe Saleh, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, ulikuwa ni mtu tunayekutegemea sana, tulikuwa tunakutarajia sana kabla ya fikra yako hii ulokuja nayo. Inasemekana kama vile alivyokuwa Nabii Ibrahim, baba yake Azar alikuwa ni kiongozi wa zile ibada zao za kuabudu masanamu, na kamlingania mpaka kachoka, lakini hakutaka baba kubadilika. Na alikuwa anajivunia sana mwanawe huyu kwamba aje awe mrithi wake baada ya yeye kufa, lakini hakupata mrithi, maana alikuja na fikra tofauti, na akawa anakandia ile mila na dasturi zao na ibada zao za kuabudu masanamu. Kwa hiyo na Nabii Saleh alikuwa ni mtoto anayetegemewa kwao, kwamba nafasi ya cheo na hadhi ya baba yake huenda akaishika yeye baada ya baba kufariki. Kwa hiyo wakamwambia, qad kunta fina marjuwan, wewe kwetu ulikuwa ni mtarajiwa, tulikuwa tunakutazamia kwa kheri, ushike nafasi ya uongozi kwenye mambo yetu ya mila, dasturi, dini, mambo ya ibada. Tulikuwa tuna mpango wa kukuandaa ufikie huko, maana mzee ndo anazeeka, akiondoka wewe uchukue nafasi yake.
Ya Saleh, ewe Saleh, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, ai maana yake kunna narju an takuna fina sayyidan, tulikuwa tuna tegemeo kubwa kwamba wewe ndo uje uwe kiongozi wetu baadaye, uje uwe bwana kama walivyo wazazi wako. Kabla tilka almaqala, kabla hujaja na haya maneno yako ya sasa unayoyahubiri, unahubiri kitu tofauti na sera zetu, mila yetu, desturi yetu. Kabla ya hichi kituko unachokifanya, tulikuwa tunakutegemea, tunakutazamia kheri tu, mtoto wetu. Falamma qultaha, lakini ulipokuja kusema maneno yako haya ya la ilaha illa Allah, inqata rajauna fika, yale matarajio yetu kwako yamekatika, hatuna imani na wewe, hatukupendi. Tulikuwa tunakupenda kwa kuwa tunakutarajia nafasi ya juu ushike. Ulivyoanza kutuchenjia ukaja na mambo tofauti, matarajio yetu kwako yamekatika. Kwa hiyo sasa hivi tunakutizama kivingine. Atanhana, hivi wewe ndo unatukataza sisi Saleh, annabuda ma yaabudu abauna, unatukataza ibada walizokuwa wanaabudu wazazi wetu, au unatukataza ibada ambazo wazazi wetu ndo wametulea hivyo, wametusimamia hivyo, wanaabudu hivyo. Wewe ndo ulete mabadiliko sasa, ulete kitu kipya. Kwa wao ni kama wanakufurishwa, wanaachishwa mila na dasturi za wazee. Ukiwauliza wanasema wajadna alaiha abaana, haya ndiyo tuliyowakuta nayo wazazi wetu. Saleh, we tulikuwa tunakutarajia vingine, lakini umekuja tofauti. Atanhana, hivi unatukataza annabuda ma yaabudu abauna, unatukataza kuabudia wanavyoabudia wazazi wetu. Atanhana ya Salihun an ibadati al-awthan, we Saleh ndo akutukataza sisi kuabudia masanamu. Allati abadaha abauna, masanamu ambayo mababu na mababu wameabudia. Unakuja kukataa wewe leo, mtoto wa juzi unazaliwa, umelelewa, tunakuona wewe, elimu hii umeipata wapi? Wazee wetu wote hawa wajinga, unaye akili ni wewe tu. Hichi kwao ikawa ni kituko. Wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilaihi murib. Kwa taarifa yako Saleh, wa innana, na sisi kwa umoja wetu, huo ni mtazamo wetu wa kitaifa, la fi shakkin mimma tad'una ilaihi, tuna mashaka na hicho unachotulingania. Tena mashaka yenyewe murib, hatuna cha kushika katika msimamo upi tupite. Mungu awe mmoja tu kweli? Tuna wengi nanga zinapaa, Mungu mmoja atatutosha wapi? Hata mtume wetu Muhammad pale Maka watu wake walimwambia hivyo, ajala al-alihata ilahan wahida, Muhammad anajalia miungu yetu yote haina maana, tuiache tumwabudu Mungu mmoja tu. Inna hadha la shay'un ajib ujab, hili jambo la ajabu kweli, Mungu awe mmoja. Kwao wanasema haiwezekani, na wakasema kaifa yasauna ilahun wahidun wa hawaijuna kathir, Mungu mmoja anatutosha wapi? Na sie ni wengi na tuna haja nyingi tofauti. Kwa hiyo kila mambo yana Mungu wake. La huku kwa Lata tunampelekea Lata, la Uzza tunaenda kwa Uzza, la Manata tunamkabidhi Manata, la nani, la Hubal tunampelekea Hubal. Ndo mambo angalau yanaenda. Mungu mmoja huyo mtamchanganya kwa kila haja, yeye hawezi kuwa na ufanisi wa kuyafanyia kazi mambo yetu yote. Kwa hiyo na hawa nao huko nyuma walishangaa, wakasema unatukataza kuabudia miungu wanaoabudia wazazi wetu, lakini elewa kwamba wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilaihi murib, tuna mashaka ya kwamba hatuna cha kusimamia. Raib ni kwamba ndivyo sivyo, tutapata tutakosa, tutanufaika tutapata hasara. Hili jambo unalohubiri sisi tuna mashaka nalo, hatuwezi kulikubali tukawa na msimamo wa kwamba linatutosha. Ai, maana yake wa innana, hakika yetu sisi sote kwa umoja wetu, la shakuna fi da'waka, tuna mashaka na ulinganizi wako, tuna shaka kwenye unacholingania. Wa amruka indana murib, jambo lako kwetu sisi yani tunatia tukatoa, hatuwezi tukaliweka kwenye msimamo ambao unatupa tumaini. Yujibu tahmia, tunapaswa kujihami, kujilinda, kuchukua tahadhari na hii fikra ulokuja nayo. Hatukutambui, hatukuelewi. Kwa hiyo watu mtume wa Mungu hawakumuelewa. Qala, kama walivyokuwa wanajibu wenzake mitume wenzake kistaarabu. Hata ukipingwa huji na kauli za jadhba, hata wakikutukana wewe hutukani. Nabii Nuh kaambiwa yeye ni mpumbavu, inna lanaraka fi safaha, lakini akajibu kiungwana tu, ya qaumi laisa bi safahatu, enyi watu wangu mimi sina upumbavu, nimenyooka na ninaongea kwa hoja. Na Nabii Hud kwenye sura ya 7 naye kaitwa ni mpumbavu vile vile, akakanusha upumbavu. Alimradi kila mmoja akapewa maneno magumu, lakini hujibu kwa lugha ya kistaarabu. Kwa hiyo Nabii Saleh akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi, munaonaje ikiwa mimi ninachoongea naongea kwa hoja kutoka kwa Mola wangu? Hebu zingatieni uzito wa hoja, tumieni nguvu ya hoja kupimia mambo, msilazimishe kwa hoja za nguvu kutetea mambo yenu. Araaitum, mwaonaje, in kuntu ala bayinatin min rabbi, ikiwa mimi ninayoyaongea ninayoongea kwa hoja na dalili kutoka kwa Mola wangu. Akhbiruni, hebu kuweni na akili kidogo, nifahamisheni. In kuntu ala burhanin wa hujjatin wadihatin min rabbi, ikiwa mimi ninayoyaongea ninayaongea kwa dalili na hoja za wazi kutoka kwa Mola wangu. Wa atani minhu rahma, halafu Mola wangu amenipa rehema yake, yeye ndo kanipa wadhifa huu wa kuwa niwe mjumbe wake wa kukufikishieni nyinyi waja wake ujumbe wake. Rehema ya Mungu imefanya mimi niwe ni mjumbe wake wa kukufikishieni nyinyi viumbe wake anayotaka yafikishwe. Wa atani nubuwata warisala, Mola wangu amenipa unabii na kanipa risala, ujumbe wake wa kufikishwa kwa waja wake. Nyinyi mnanigomea, munasema mtaenzi mila ya wazee wenu, na hichi ninachokuambieni mnakikataa. Faman yansuruni min Allahi in asaituhu, munanilazimisha niwache haya nifate mila ya wazee wenu, hata kama nami ni wazee wangu. Hichi nilichotumwa nisipokifikisha, nisipokifanyia kazi, aliyenituma itakuwa nimemuasi, na kama nikimuasi ana haki ya kunipa adhabu. Faman yansuruni min Allahi, kati yenu nani atakayeninusuru mimi kutokana na adhabu za Allah? In asaituhu, ikiwa nitamuasi. Munanilazimisha ni muasi Mola wangu aliyenituma, atakaponiadhibu kwa sababu ya kuto kufanya kazi aliyonituma, nani kati yenu atakayeninusuru? Ai faman yamnauni min adhabillahi, ni nani atakayenizuilia mimi na adhabu ya Allah isinifike? In asaitu amrahu, ikiwa nitaasi maagizo yake. Yeye kaniagiza nifanye, na nyinyi mnaniagiza niwache. Sasa nyinyi munaweza mkanikasirikia na mkaniadhibu kwa kutokuwasikiliza, na yeye pia ana uwezo huo wa kuniadhibu kwa kutokutenda aliloniamrisha. Nyinyi nikiadhibiwa na Allah kwa kutokutenda aliloniamrisha, nani kati yenu ataninusuru? Maana yake kama nyinyi mtaniadhibu, naweza nikastahimili adhabu yenu, lakini mimi siwezi kustahimili adhabu ya Mola wangu. Ni kama yale maneno ya ujasiri walioyasema Nabii Nuhu kwa watu wake, faajmiu amrakum thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qdu ilayya wala tunzirun, kusanyeni nguvu zenu nyinyi pamoja na miungu yenu, nifanyishieni haraka wala msinipe muda. Na Nabii Hudi naye kawaambia watu wake hivyo hivyo, changamkieni tenda, nifanyishieni sana haraka, msinipe muda. Na yeye huyu kagoma kuwasikiliza wakubwa wa duniani ili amuasi Rahmani mkubwa wa ulimwengu duniani na akhera. Fama tazidunani ghaira taksiri, mimi nikiwasikiliza nyinyi kwa nafasi zenu waheshimiwa, fama tazidunani ghaira taksiri, hamnizidishi chochote zaidi ya kula hasara tu. Yani duniani nitakula hasara na ninakokwenda nitakuwa nimekula hasara, na siko tayari na hilo. Nyinyi mkinichukulia hatua kwa kutokusikiliza au kuthamini dini zenu, kwangu mimi sio hasara kubwa. La mwisho mnaniua basi, lakini mimi sijapoteza, nitakuwa lakini Mola wangu siwezi kumwasi kwa sababu nitajiingiza kwenye hasara ya kudumu ambayo nyinyi hamuielewi. Fama tazidunani ghaira taksirin, yani fama tazidunani bimusairatikum wa isyani amrillahi, nyinyi kule kung'ang'ania mila yenu mukaienzi na kuiendeleza, hamunizidishi chochote mbele ya Mola wangu endapo nitaasi amri yake. Niseme nikubaliane na nyinyi kwenye dini yenu, nisiwaudhi. Mimi upande wa pili nitakuwa nimejiingiza kwenye hasara ambayo hata nikikubaliana na nyinyi kuninusuru huku upande wa pili hamwezi. Kwa hiyo mimi ninajikinga na shari ya huu upande mnao udharau. Ghaira tadlilin wa ibadin anil khairi, mimi kuwatii nyinyi sitozidishiwa chochote zaidi ya kupotea, nitakuwa nimepotea. Halafu sikupotea tu, wa ibadun anil khairi, nitakuwa mimi mwenyewe nimejiweka mbali na kheri zote. Allah akinilani akinifutia na mimi rehema zake, itakuwa niko mbali na kheri zote. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, ghaira taksirin, maana yake anamaanisha tukhasiruna amali, nikikusikilizeni nyinyi mutaniharibia amali zangu njema nilizozifanya. Allah atazibatilisha, kwa sababu Allah kawahutubia mitume wote anapowateua, kama ilivyo katika Suratu Zumar, walaqad uhiya ilaika, we Muhammad umepewa wahi, umepewa maagizo, wa ila alladhina min qablika, maagizo ambayo walipewa mitume wengine wote waliotumwa kabla yako. Kila nabii kati yenu kaambiwa, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin, bali llaha fa'bud wa kun minashakirin. Kila mtume kaambiwa, endapo utafanya kosa la kunishirikisha, amali zako zote utakazokuwa ushawahi kufanya za kheri ninazibatilisha, zinakuwa feki, hazitofaa, na kwa maana hiyo utakuwa katika waliokula hasara. Sasa anawaambia huyu Nabii Saleh, mimi kuwasikiliza nyinyi, hata kama mtanipenda kwa sababu nimewasikiliza na nimetii maagizo yenu, nyinyi kunipenda kwenu mimi kwa kuwatii hakunizidishi kitu upande wa Mola wangu zaidi ya hasara mutanitia hasara, amali zote njema nilizofanya zinakataliwa na ninaenda pabaya. Kwa hiyo yani anamaanisha tukhasiruna amali wa tubtilunaha, nikiwasikiliza nyinyi mnavyotaka mutanitia hasara kwa kupoteza amali zangu na zitakuwa zimebatilika zote, Allah hatozikubali. Kwa hiyo mimi siko tayari kupoteza mazuri niliyoyafanyia kazi. Wa ya qaum, akaendelea kusema Nabii Saleh, na enyi watu wangu, hadhihi naqatullahi lakum aya. Hii ni baada ya miaka mingi watu wake walimdai, kama wewe ni mtume kweli, mitume huja na ishara, hufanya miujiza, wewe unatupiga maneno tu hapa, kipi kitatuaminisha kuwa wewe ni mtume wa Mungu? Akawauliza, mfanyiwe nini muridhike kwamba kweli hichi kilichofanywa kinatokana na uwezo wa Mungu? Wakadai wenyewe muujiza wanaotaka. Si unaona hili jabali lipo kwa siku nyingi, tunataka jabali hili litoe ngamia aliye hai tumuone. Allah unapomuomba jambo bila ya ridhaa yake hukuwekea masharti kama hayo mambo ya miujiza. Wakapewa masharti na wakayakubali masharti kwamba huyu ngamia wa Allah atakuwa anakuja na maajabu ya mgao wa maji. Siku moja ni zamu yake, siku ya pili ni zamu yenu. Mgao wa siku moja moja. Siku ya zamu ya ngamia muiache mito, visima, maji ya sehemu zote msitumie. Atapita mwenyewe anapotaka anywe maji. Na siku ya zamu yenu ngamia wangu namzuia, hatokunywa maji popote, mtakunywa nyinyi, lakini mtanufaika na maziwa yake na vitu kama hivyo. Basi mgao wa siku moja moja wakauona maudhi, sema ngamia gani anatusumbua, shida ya maji. Siku ya zamu yenu choteni, muweke hakiba, mjaze vyombo vyenu, ili kwa siku ya pili ambayo hamtotumia muwe mna maji. Hili limewashinda. Kwa hiyo Nabii Saleh aliwaambiwa, ya qaum, enyi watu wangu, hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu ni ngamia mmemuomba wenyewe muujiza huu, kwenu nyinyi itakuwa ni ishara ya kuona uwezo wa Allah. Muamini basi baada ya kuja huu muujiza, ishara ya Allah itapatikana kwa huu muujiza. Adhafa naqata ila Allahi tashrifan laha, yule ngamia kamtegemeza kwa Allah kuonyesha sharafu ya huyo ngamia. Si ngamia wa kawaida. Ngamia wa kawaida wanao na wanawajua, huzaliwa na ngamia wao. Huyo ngamia katoka kwenye jiwe, lipo miaka mingi na wanashuhudia. Kwa hiyo akawaambia huyu ni ngamia wa Allah. Mmeona jinsi alivyokuja kwenu huyu, hajazaliwa na ngamia yoyote, huyu ni ngamia wa Allah. Liannaha kharajat min sakhratin sammaa, kwa sababu katoka kwenye jiwe lisilokuwa na uhai, gumu, lipo miaka na miaka, limetoa ngamia. Ngamia hazaliwi kwenye jiwe. Kwa hiyo huyu ni ngamia kamuumba Allah mwenyewe alivyotaka. Yuhai, anatembea, anakula majani, anakunywa maji, na nyinyi mnapata maziwa yake. Biqudratillahi hasba talabahum, ngamia huyu kaumbwa kwa uwezo wa Allah kama walivyoomba wenyewe, wakafanyiwa kwa masharti kwamba mkaja mkaenda kinyume baada ya kukufanyeni mlichokitaka, nitawaadhibu. Hadhihi naqatu, huyu ni ngamia, muujizati lakum, ngamia huyu atakuwa ni muujiza wangu kwenu. Na muujiza huwa ni jambo analolifanya Allah lililokhalifu ada ya kimaumbile, ili walioonyeshwa wajue kweli hili halikufanyika na uwezo wa mtu, kafanya mwenye uwezo juu ya kila kitu. Muujiza huu wa Allah kanipa mimi nikufanyieni. Wa alamatan ala sidqi, ngamia huyu atakuwa ni alama ya kuonyesha ninayokwambieni ni kweli. Kwa hiyo Allah ndo anafanya, ndo mwenye uwezo wa kufanya mambo kama haya ya kuumba vitu. Anakuumbieni ngamia kutoka kwenye jiwe, muamini ninayokwambieni ninatumwa, na mumuamini huyo aliyenituma.
Kwa hiyo sharti la ngamia huyu, fadharuha taakul fi ardillahi, ngamia huyu muacheni, musije mkambughudhi, musije mkamdhuru, muacheni ale katika ardhi ya Allah. Fadharuha, muacheni ngamia huyu, taakul fi ardillahi, awe anapita kula katika ardhi ya Allah, yani dauha, dauha, muacheni kama alivyo ngamia huyu, taakul watashrabu, ale na anywe, fi ardillahi, katika ardhi ya Allah. Falaisa alaikum rizquha, hamujaambiwa nyinyi mumpe riziki huyu, mumkatie majani au mumpeleke kwenye malisho, hiyo sio kazi yenu. Na ngamia alikuwa anaheshimu vya watu, hajavamia mashamba ya watu akaharibu, anakula riziki za halali yake, majani ya porini, hata kama miti yenye miba ngamia huwa anakula, anashiba. Na siku ya mgao wake anapita pahala popote kunywa maji, maisha yanaenda. Na wao wanao uwezo wa kukama maziwa yake na wakatumia. Ni ngamia mnyama wanamuona, lakini wamewekewa masharti wasimdhuru. Ukimdhuru huyu litawafika la kuwafika. Wala tamassuha bisuin, musije mkamgusa kwa baya lolote, yani msije mkamfanyia madhara yoyote. Mukimdhuru ngamia huyu, fayakhudhakum adhabun qarib, muda sio mrefu itawachukueni adhabu ya Allah. Siku mtakayomfanyia madhara ngamia huyu hamtaishi na nyinyi mtadhuriwa. Wala tamassuha bisuin, musije mkamgusa kwa baya lolote. Fayakhudhakum adhabun qarib, itakushikeni adhabu ya karibu, yani muda mfupi sana baada ya kumdhuru nyinyi mtaadhibiwa. La tanaluha bishaiin minasui, musije mkampatishia ngamia huyu chochote cha ubaya. Fayusibakum adhabun ajilun, itakufikeni nyinyi adhabu ya haraka ndani ya muda mfupi. La yutaakharu ankum, haitocheleweshwa na nyinyi. Mkimdhuru yanawafika madhara na nyinyi. Faaqaruha, nasaha zote hizi hawakuzisikia. Walipomuona ngamia ana maudhi kwa sababu ya mgao tu wa maji, faaqaruha, wakamuua, wamemchinja. Faqala, alipochinjwa ngamia huyu, nabii wao akasema kuwaambia watu wake, tamatau fi darikum thalathata ayami, stareheni kwenye majumba yenu, kwenye miji yenu kwa muda wa siku tatu. Yani siku tatu mtakuwa hai. Dhabahu naqata, walimchinja yule ngamia. Faqala lahum Salihun, Nabii Saleh akawaambia watu wake, istamtau bilaishi fi baladikum, furahieni maisha katika mji wenu, thalathata ayamin, kwa muda wa siku tatu tu kuanzia leo. Thumma tuhlikun, thumma tuhlakun, kisha mtaangamizwa. Siku tatu mtaishi, baada ya siku tatu mnaangamizwa. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, innama aqaraha ba'dhum, kosa la kumuua ngamia limefanywa na baadhi yao, na inasemekana ni mtu mmoja tu kamchinja ngamia. Maana ngamia hana kazi kumchinja. Kuna sehemu chini ya shingo yake pale, ukichoma kisu kirefu ukavuta, basi mwenyewe anakuja zake chini, hafanyi matatizo, damu nyingi inamwagika, anakuwa ndo kashachinjwa. Kwa hiyo wamemtoboa pale mahala ambapo wana hakika hapa ndipo anapopigwa akafa, wamemchinja. Kwa hiyo lilifanywa na mtu mmoja wa udhifa, lakini kitendo kilichofanywa na mtu mmoja kikaelekezwa ila alkulli, kwa watu wote, kwa sababu kilifanywa kwa mashauri. Watu waliokuwa wanaona usumbufu wa mgao wa maji walikuwa wanauliza nani atatufanyia hii kazi ya kumuondoa huyu ngamia. Kwa hiyo kama kulikuwa na kampeni ya kitaifa, Wakamtafuta huyo Kidari ibn Salif, wakaambia bwana, tuondoshee huu udhia. Yeye akajitifanya mwamba na akamchinja. Wakaambiwa ni wote wamemdhuru kwa sababu lilifanyika kwa mashauri. Liannahu kana biradhi albaqin, kafanya mtu mmoja lakini kwa ridhaa ya wote waliobaki. Walilibariki, walishauriana na wakakubali wampe jukumu hilo atakayekuwa tayari, akatokea aliye tayari na akalifanya kwa makubaliano ya wote. Kwa hiyo Allah akasema wamemchinja ngamia, aqaru naqata, wamemchinja ngamia. Fauqirat yauma al-arbi'a, ngamia huyu alichinjwa siku ya Jumatano, siku ya Jumanne, yaumul arbi'a lini? Jumatano. Walimchinja siku ya Jumatano. Faaqamu yauma alkhamisi, na wakaishi kuanzia siku hiyo ya Alhamisi, waljumuati na Ijumaa, wasabti na Jumamosi. Haijasemwa hiyo Jumanne walimchinja saa ngapi, lakini siku tatu walizopewa zilikuwa ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Wa atahumul adhabu yaumul ahadi, adhabu yao ikaja mapema alfajiri siku ya Jumapili. Maangamizi kama haya Allah huyafanya mwanzo wa siku, mwanzo wa mchana, alfajiri mapema wakaangamizwa. Dhalika wa'dun ghairu makdhubin, maneno ya mtume wao. Tamatau fi darikum thalathata ayami, ishini mjini kwenu kwa muda wa siku tatu. Ni siku tatu, na maanisha siku tatu. Dhalika wa'dun ghairu makdhubin, hiyo ni ahadi ya Allah na haitakuwa kinyume na hivyo, si jambo la uongo. Baada ya siku tatu nyinyi hampo. Yani wa'du haqqin ghairu makdhubin fihi, hiyo ni ahadi ya kweli na hamna chembe ya uongo katika ahadi hiyo. Ni siku tatu tu mtaishi. Falamma jaa amruna, na kwa watu hawa lilipokuja jambo letu, yani siku ya kuadhibiwa, najaina salihan walladhina amanu ma'ahu, kama dasturi tulimuokoa Saleh na wale walioamini pamoja naye, wafuasi wake. Falamma jaa amruna biihlakihim, lilipokuja jambo letu la kuwaangamiza watu wa Thamud, najaina salihan wa man amana bihi, tulimuokoa Saleh na wale waliomuamini wafuasi wake. Birahmatin minna, tulifanya hivyo kwa rehma inayotokana na sisi, yani bini'matin wa fadlin azimin min Allah, kwa sababu ya neema na fadhila kubwa kutoka kwa Allah. Wale watu wema waliomkubali mtume wake aliwaokoa pamoja naye. Wa min khizi yaumi idhin, tuliwanusuru na khizaya ya siku ya maangamizi lililowafika wale wakorofi, wao waliepushwa nalo mbali kabisa. Wanajainahum min hawani dhalika alyaumi wa dhulli, tuliwaokoa kutokana na unyonge wa siku hiyo na udhalilifu wake. Yale majanga wao hayawahusu, kwa hiyo Allah aliwaondoa. Inna rabbaka huwa alqawiyul aziz, anaambiwa Mtume Muhammad, au tunaambiwa mie na wewe tukisoma haya hii taarifa. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, huwa alqawiyul aziz, ana nguvu akitaka lake. Qawiyu, ana nguvu mwenyewe Allah binafsi. Alaziz, halafu huwa hashindwi kwenye analotaka kufanya. Alaziz alghalibu alladhi la yughlab, siku zote Allah kwenye mambo yake hushinda na hashindwi. Alqawiyu fi batshihi, Allah akiamua kufanya pambano analimudu, ana nguvu nalo binafsi ye mwenyewe ana nguvu. Alazizu fi mulkihi, alafu ana izza kwenye ufalme wake, ana nguvu ya utawala, authority and power. La yaghlibuhu ghalibun, Allah hashindwi na yoyote yule mnayetarajia huwa ni mshindi, anashinda. Hashindwi na yoyote, hakuna anayeweza kumshinda Allah. Wala yaqharuhu qahirun, wala Allah hazidiwi nguvu na yule mwenye nguvu.
Kama kuna wenye nguvu ziwe za utawala, za kijeshi, hakuna anayeweza kumzidi Allah kwa nguvu ya aina yoyote. Wa akhadha alladhina zalamu sayha, wale waliodhulumu nafsi zao kwa kumkufuru mtume wakapigwa ukelele mmoja tu. Fa asbahu fi darihim jathimin, wakawa ni wenye kufa katika miji yao. Sauti tu imewaua, wamekufa wote. Akhadhatuhum sayhatun minas samai, walipigiwa ukelele kutoka juu. Taqatta'at lahum qulubuhum, ukaua nyoyo zao, nyoyo zikavurugika mpaka moyo unapasuka. Fa asbahu hamidin, wakawa ni wenye kuanguka chini, wamezimika, hawana maisha. Mauta, walikuwa wamekufa. La haraka bihim, harakati hazipo, mji umezimika kimya. Katairi idha juthimat ala al-ardi, kama ndege aliyekuwa anaruka kapigwa juu angani, alafu akaja zake ardhini kafa. Na wao ndio ujanja wao wote, miguvu yao yote, wakaja wakaamka asubuhi wote maiti. Ka'allam yaghnau fiha, hali ilivyokuwa baada ya zoezi hilo, kama ungelikuwepo utafikiri ile nchi haijapatapo kuishi watu. Ka'allam yaghnau fiha, jinsi palivyo kimya, pamezimika, kama ardhi hii haijapatapo kuishiwa na watu, kimya, haina harakati. Ka'allam yaqimu fi diyarihim, kama hawajapatapo kuishi kwenye miji yao ile. Walam ya'muruha, kama kwamba hawakuamirisha chochote katika miji ile, hawapo wenyewe, zoezi la dakika chache tu. Ala inna thamudan kafaru rabbahum, eleweni nyinyi, hawa watu wa Thamudi nao hawakudhulumiwa, walimkufuru Mola wao. Ala bu'dan li Thamud, eleweni kwamba wanastahiki laana watu wa Thamud, wawe mbali na radhi ya Allah watu wa Thamud. Ala fantabihu ayuha alqaum, hii ala ni ile harfu ya uzinduzi. Hebu zindukeni, zingatieni, tanabahini enyi watu. Inna thamuda kafaru biayati rabbihim, hawa watu wa Thamudi nao walizikufuru aya za Mola wao. Fasuhqan lahum wa bu'da, wanastahiki laana na wawe mbali na rehema za Mungu. Wa halakan wa laana, wanastahiki maangamizi na laana. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuzungumza habari ya Ibrahim kwenye darsa itakayofuata insha Allah. Baada ya taarifa ya Nabii Nuh ikaja ya Nabii Hud, leo tumesoma ya Nabii Saleh na inayofuata ni ya Nabii Ibrahim alayhi salam au alayhi musalamu ajmain. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Walamma jaa amruna, ilipokuja jambo letu, operation ya kuwaadhibu watu wa Adi. Najaina Hudan walladhina amanu ma'ahu. Kabla ya operation hiyo kufanya kazi, tulimuokoa Hud na wale walioamini pamoja naye, waumini wake wote na yeye mwenyewe tuliwaokoa, tukawatenga. Birahmatin minna, kwa rehema zinazotokana nasi. Wanajainahum min adhabin ghalidh, hawa waumini na mtume wao tuliwaokoa kutokana na adhabu mbaya. Watilka adun, kwa taarifa yenu hao ndio watu wa Adi. Hicho mlichosimuliwa ndio taarifa zao. Jahadu biayati rabbihim, walizipinga aya za Mola wao. Waasau rusulahu, na wakawaasi mitume wa Allah. Wattabau amra kulli jabbarin anid, na walikuwa na tabia ya kuwasikiliza viongozi wao ambao ni wababe majeuri wenye inda.
Ya Mungu wameyakataa, wanaimarisha ya kwao. Wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan, wakafuatishiwa na laana kwenye maisha haya ya duniani. Wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama pia wana laana. Ala, eleweni kwamba inna adan kafaru rabbahum, hakika ya hawa watu wa Adi walimkufuru Mola wao mlezi. Ala bu'dan liadin qaumi Hud, eleweni kwamba wako mbali na ridhaa ya Allah watu wa Adi, kaumu ya Mtume Hud. Wa ila Thamuda akhahum Saliha, na tulituma kwa Thamud, kwenye taifa la Thamud tulimtuma ndugu yao Saleh. Saleh ni mtume kwenye taifa la Thamud. Qala, na yeye akasema, kafanya kazi yake, ya qaumi abudullaha, enyi watu muabudieni Allah, ma lakum min ilahin ghairuh, hamna mola mwingine anayestahiki kuabudiwa zaidi yake, acheni kumshirikisha. Huwa anshaakum min al-ardi, Allah ndiye aliyekuvumbueni kutokana na udongo. Mpaka leo mko watu na akili zenu na mali zenu na madaraka yenu, ni Allah ndo kakuumbeni, mutaabudiaje vingine kinyume na ridhaa yake? Wastaamarakum fiha, halafu Allah ndiye aliyekupeni nyinyi uwezo wa kuiamirisha hiyo ardhi kwenye miji yenu, munafanya haya na yale kwa uwezo wa Allah. Fastaghfiruhu, basi muombeni msamaha kwa yale mliyomkosea, hana tatizo, anasamehe. Thumma tubu ilaihi, halafu tubieni kwa kujirekebisha, badala ya mabaya fanyeni mazuri. Inna rabbi qaribun mujib, hakika Mola wangu yuko karibu na waja wake, anasikia anayoambiwa, anajibu maombi. Qalu, wakasema watu wake Nabii Saleh, ya Salihu, ewe Saleh, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, wewe ulikuwa unatarajiwa kheri na sisi tulikuwa tunakuangalia kivingine kabla ya kuanza fikra yako hii. Tulikuwa tunakuangalia ni mtoto wa mtukufu wetu, na wewe utakuja kuwa mtukufu wetu baada ya kuondoka mzee wako. Lakini leo sasa umekuja na kitu ambacho unatuvunja moyo. Kabla ya maneno yako haya ya tauhidi, tulikuwa tunakutazama kivingine, tunakutarajia kheri. Atanhana, hivyo wewe ndo unatukataza sisi, an na'budu ma ya'budu abauna, tusiabudie vinavyoabudiwa na wazazi wetu. Wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, nasi kwa ujumla wetu tuna mashaka na hayo unayotulingania, hatuna uhakika yana faida au hasara, tuna raibu na hivyo vitu vyako. Qala, akasema Nabii Saleh, ya qaumi, enyi watu wangu, araaitum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, munaonaje ikiwa mimi ninayoongea nina point, naongea kwa hoja na dalili kutoka kwa Mola wangu. Wa atani minhu rahmatan, halafu Mola wangu amenipa rehema zinazotokana na yeye, kanipa rehema zake, kanijalia ni mjumbe wake kwenu. Faman yansuruni min Allahi in asaituhu, munaniamrisha niache nisikilize na nifate taratibu za wazee. Nani atakayeninusuru na adhabu ya Allah ikiwa nitamuasi nikakataa kufanya kazi yake? Nani kati yenu ataninusuru mimi? Fama tazidunani ghaira takhsiri, nyinyi nikikutiini hamunzidishi chochote zaidi ya kunitia hasara. Amali zangu zitaporomoka, zitakataliwa, na mwenyewe nitakuwa na mwisho mbaya, na siko tayari na hilo. Ndo maana yake. Nikikusikilizeni nyinyi pamoja na nguvu zenu za utawala na nini wakubwa, mutanitia mie kwenye hasara, na siko tayari na hilo. Fama tazidunani ghaira takhsirin, hakuna mtakachonizidishia zaidi ya kula hasara tu. Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, hadhihi naqatullahi, huyu ngamia wa Allah, muujiza mlioomba. Lakum ayatan, ngamia huyu kwenu nyinyi atakuwa ni muujiza. Fadharuha taakul fi ardillahi, mwacheni ngamia huyu ale anavyopenda kwenye ardhi ya Allah. Wala tamassuha bisuin, wala msije mkamgusa kwa baya lolote.
Musije mkamdhuru ngamia huyu. Mkifanya hivyo, fayakhudhakum adhabun qarib, itakushikeni adhabu ndani ya muda mfupi. Faaqaruha, hawakumsikia mtume wao wakamuua ngamia yule. Faqala, akasema mtume wao kuwaambia, tamattau fi darikum thalathata ayami, stareheni kwenye miji yenu kwa muda wa siku tatu. Dhalika wa'dun ghairu makdhubin, huo ni waadi wa Allah, ni ahadi yake na haitokuwa tofauti na ilivyoahidiwa. Taarifa hii sio uongo, maana yake hivyo ndivyo itakavyokuwa. Falamma jaa amruna, lilipokuja jambo letu, siku ya kuwaadhibu ilipofika, najaina salihan walladhina amanu ma, tulimuokoa Saleh na wale walioamini pamoja naye, birahmatin minna, kwa rehma inayotokana nasi, wa min khizi yaumiidhin, na tuliwaokoa na khizaya ya siku hiyo, khizaya iliyowafika watu wao tuliwaweka nayo mbali sana. Inna rabbaka huwa alqawiyu alaziz, hakika Mola wako ana nguvu na ndiye mshindi, hashindwi na jambo analotaka kufanya. Wa akhadha alladhina zalamu sayhatu, wale waliokosea waliodhulumu nafsi zao wakapigwa ukelele. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, wakapambaukiwa na siku kwenye miji yao wamekufa. Kaan lam yaghnau fiha, hali ilivyokuwa utafikiri mji ule haukuishipo watu, kimya. Ala, eleweni kwamba inna thamuda kafaru rabbahum, hakika Thamud walimkufuru Mola wao. Ala bu'dan li Thamud, eleweni kwamba wako mbali na ridhaa ya Allah hawa watu wa Thamud. Tunaweka kwenye aya hii ya 68, 69 tutakuja kuondokeana nayo kwenye darsa ifuatayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.